Ndio anaanza kubeba zaidi, huyu ananitreat namna gani, na yeye ana mapokeo yake tayari. Ndio pale ambapo kile kinachotokea nje kinakwenda kutengeneza thamani au kinaenda kutengeneza makapi.
Okay.
Yes.
KP, nataka nimuulize tu swali ambalo nimeshauliza wanasaikolojia kadhaa. Kwa hiyo naokota okota huwa nalinganisha linganisha nondo na nini na najitahidi kuelewa, maana kuna muda yananipita iya kama nimesimama stendi. Kuna concept ama dhana ile ya black sheep and sadaka. Ni dhana ambayo kuna hiyo dhana ya black sheep ni dhana ambayo mimi wewe Masudi ni watoto ambao tumezaliwa na wazazi hao hao, tumelelewa kwenye mazingira yanayofanana ya nyumba moja, kila kitu kiko sawa, lakini mmoja kati ya hao yani anachomoza na kuwa completely tofauti kabisa kitabia, fanani na wenzake, wakati mazingira yote ya kuwalea wazazi, kila kitu ni the same. Ni nini huwa kinatokea? Na mara nyingi ukifuatilia almost kwenye kila familia unamkuta huyo mtoto, na ndio hiyo dhana ya black sheep inapotokea.
No, kwanza Siza unakosea. Sawa, mzazi mmoja hawezi kulea watoto watano sawasawa. Yaani watoto watano wanalelewa na binadamu watano tofauti.
Ah, okay, wazazi unamaanisha unamaanisha wazazi wawili.
Ah, listen, Si wewe na mkeo mnalea watoto wenu. Wale watoto hawatalelewa na Masudi huyo huyo na mke wake huyo huyo na wa pili akalelewa hivyo hivyo, kwa sababu nguvu uliokuwa nayo wakati unalea mtoto wa kwanza sio nguvu utakaokuwa nayo wakati unalea mtoto wa tano.
Lakini Aunt Sadaka, unakuta wakati mwingine black sheep anatokea katikati, labda mmezaa na watoto watano, mtoto wa tatu ndo anakuwa black sheep.
Yani Caesar, tulia basi nikuelekeze vizuri uelewe.
Eh? Haya, sawa.
Sawa.
Twende kazi.
Kwa hiyo nyie hata kama ni wazazi ambao mko hapo consistently, maono na mapokeo, nimekuambia ikifika baada ya mwaka wa tatu mtoto sasa anaanza kutengeneza mitazamo, ndipo anapotengeneza self esteem. Sawa. Kwa hiyo unachokisema, unachokiingiza, yeye ana nguvu ya kukitafsiri anavyotaka.
Hapo umri gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Eh. Mbwa wewe. Ah, kumbe mi mbwa. Huna thamani wewe wa hovyo kabisa.
Mjinga wewe.
Mjinga wewe. Ah, mi mjinga, sina thamani. Umenielewa? Kwa hiyo sasa Siza, najua unajaribu kuonyesha the black sheep ni yule mtoto wa hovyo hovyo. Naomba nikupe siri moja. The black
Black sheep kwanza ni mtoto wa hovyo kwa mantiki gani?
Sio au ni mantiki ya kwamba kitabia ni watofauti tofauti na wenzake.
Ndio hii, ndio hii. Ndio hiyo ni mtoto ambaye ana tabia tofauti kuliko wengine.
Tofauti.
Kwa sababu gani?
Inaweza ikawa mbaya au nzuri au mbaya zaidi mara nyingi.
Is the best. Nikiangalia from psychological point of view is the best, kwa sababu huyu nyie mnayemwona black sheep ndiye anayesoma genuine dynamics za hiyo familia. Kuna uongo, yeye anajua hapa ni uongo, tunapigwa sound. Umenielewa? Sasa huyu anakuwa na very strong will, manake Mungu ametumba, kuna wale tuko joto joto na kuna joto, kuna moto. Sasa huyu ndani yake ni moto. Watu huwa wanashindwa kuelewa kwamba huyu mtu huwezi kumsukuma kwa namna unayotaka, yeye anaenda kwa namna anayotaka, kunatokea ukinzani. Kwa hiyo sasa ile changamoto inapotokea, huyu kitu kikifanywa yeye anasema, kitu kikifanywa yeye anasema ukweli. Nyie wote mtaficha siri ya familia, ye hana siri ya familia. Hiki kitu kinachofanywa sivyo. Kwa hiyo polepole mnaanza kumwona wa tofauti, lakini ni mtu ambaye ana power kuliko mtu yoyote mwingine in that family.
Mnaanza kumuona wa tofauti.
Halafu hiyo ya watoto kuwa tofauti na iangalia, kuna pia birth position. Kama una watoto watatu watano, yani hapa katikati kuna watoto, mtoto wa kwanza ulimlea kwa nguvu sana, mtoto wa pili nguvu ipo Inapungua kidogo, halafu unakaa hapa, anakuja mtoto wa tatu.
Inapungua kidogo.
Kwa hiyo kuna mmoja mkubwa ambaye unamtegemea, unampa majukumu, alafu kuna huyu wa mwisho ambaye unamtetea na kila kitu. Bahati mbaya huyu wa katikati ana feel left out kwa sababu attention juu ilitoka, attention inaenda kwa wajuu na kwa huyu wa chini, alafu anaanza kujiuliza, kwani mimi hapa sio kwetu?
Anaanza kujenga survival streak, anaanza kujitetea mwenyewe.
Anajitengenezea ukuta, wa ulinzi wake.
anajitengenezea Ukuta wa ulinzi wake ambao uko very natural, ili mnachompendelea yule wa juu na mnachompendelea huyu wa chini, yeye kisimsumbue. Kwa hiyo hiyo tunaita middle child syndrome. Yeah, ipo. It's a middle child syndrome. Kwa hiyo sasa Siza, unapoangalia the black sheep of the family, sio yule aliyeshindwa maisha. Ah, ah.
Sio mkorofi.
Ni the best probably.
Is the best, is the best, not probably, is the best, lakini mapokeo yenu yatampokea namna gani?
Sasa mimi nikwambie kitu, Aunty Sadaka. Yaani nakubaliana na wewe 100% kwenye hiki ambacho umekisema. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza kuhusu huyo kondoo mweusi, yaani mtoto fulani anatokezea anakuwa mlevi, anaweza akawa msugu.
Tofauti.
Kumbe hii kitu sisi tunakuja kuiona mwishoni, ilijengwa kuanzia chini sana.
Ilijengwa chini kwa sababu yeye ndiye anayebeba maumivu. Mbona hii familia wanafiki, alafu mama ambiwi, mama mbaya, mama anatubagua, mbona mama asemi? Kwa hiyo sasa, kwa sababu hakuna anayeelewa frustrations zake, ndio hiyo performance inashuka, nani hii kujipambania kunashuka, kwa sababu haeleweki, na kwa sababu haeleweki ndo anaweza akaamua kuingia kwenye pombe aondoe maumivu.
Au madawa ya kulevya.
Kabisa.
Mnamuona hapendi kusoma, hasaidii.
Hapendi kusoma kwa sababu Kichwani kwake is racing, haelewi hii dunia, mbona hii dunia haina ukweli? Yes.
Maana kama we ni black sheep, ima unajijua ama hujijui, kwa maana we ni kondoo mweusi. Yaani katika familia yenu watoto sita, umetokelezea we ndo labda huna kitu.
Ah, sasa Masudi, na ngoja niwaambie kitu. Tusiangalie hiyo kwamba, na unaweza kukuta huyu huyu black sheep of the family anapokuja kugundua kwamba hii familia ni ya uongo, hii familia ina mambo mengi ya hovyo, yeye anakengeuka, anakwenda kuwa the best kuliko wale wengine wote. Kwa sababu kwenye saikolojia kuna two positions. Kuna either unakuwa enabled au kuna unakuwa empowered. Kwa hiyo unapokuwa empowered wewe definitely ndiye utakayekuja kucheza kombolela uokoe hii familia kutokana na zile vices zote ambazo hukuwahi kuzipenda. Huyu amepambana, yani kwenye zile extreme mbili, the right and the left, yeye amekwenda to the right, amekwenda kuwa mkombozi.
Kwa hiyo huyu black sheep, huyu kondoo mweusi anaweza akafanikiwa akawa na uwezo wa kifedha au anaweza akawa wa mwisho, lakini haijalishi.
Haijalishi kwa sababu why do we call them black sheep? Ni kwa sababu ana tabia tofauti Na wenzake.
na wenzake. Kwa hiyo ina maana sasa tukiwa watoto tumezaliwa labda kwenye familia ambayo ni wezi wezi, maanake wengi majority ni wezi, sio? Alafu akatokea mmoja ambaye ni mtu wa kanisani sana au mtu wa msikitini sana, bado yule tunamuita black sheep.
That's a black sheep.
Lakini pia Siza, Sadaka anatuambia tunazaliwa kama maboksi matupu, alafu kwa sababu hata hiyo watoto sita, watano wote wezi, ilikuwaje? Yaani kuna lazima kuangalia mwanzo wake.
Ah, yani, No, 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 Siza, kuna kitu ambacho huwa tunaambiana, huyu karithi, hakuna anayerithi.
Ah, labda tuassume familia yetu.
Kuna social learning.
Unajifunza kupitia jamii, mazingira.
Unajifunza kupitia mazingira, unajifunza kupitia mazingira. Kwa hiyo utarithi kutoka kwa babako urefu, ufupi na temperament, sawa, lakini tabia zitajengwa na mazingira.
Aunty Sadaka, kuna nishapata kusikia mara kadhaa kwamba mtoto anajifunza zaidi kwa kile anachokiona kuliko anachoambiwa.
Anachoambiwa, yes.
Kwanza nataka kujua kisaikolojia hilo jambo lina ukweli kiasi gani? Namba 2, kama ni kweli na watoto wengi maana yake wanaanzia kwenye msingi wa familia. Unataka kuniambia mtu akiwa mzazi kuna mtihani mkubwa sana wa kwanza yeye mwenyewe kutathmini mienendo ya maisha yake hata kabla ya kuanza kumfundisha mtoto namna ya kuenenda?
Hiki ndicho nilichokuwa namwambia Masudi pale. Kabla wewe haujazaa, hebu jiangalie. Mimi nina ideals za malezi, kwa sababu kuzaa ni jambo moja, malezi ni jambo jingine, sawa. Kwa hiyo mahali panapoleta changamoto ni je, wewe kama mlezi unaweza kubeba wewe na vurugu zako, kwa sababu Shughuli nyingi za balaa zinatoka kwa wazazi na walezi. Sawa. Na hiyo ya kusema ni kweli kabisa, watoto wanaofanya zaidi wanachoona tunafanya, lakini mzazi usiache kusema, kwa sababu the ideals ninazoziongea sasa hivi, kwa mfano empathy, usiwafanyie kitu watu ambacho wewe hupendi kufanyiwa.
Empathy ni nini?
Empathy ni kuvaa kiatu cha maumivu ya mwingine pale ambapo utakapojiuliza, hivi na mimi nikifanyiwa hivi nitafurahi?
Kwa faida ya watazamaji wetu
Sawa. Yaani ujifunze hiyo, kwa sababu mzazi huwezi kumwambia mtoto lazima uwawaze watu wengine, lazima uwaonee watu huruma watu wengine, alafu anakuona wewe unafanya vitu vya Huna hiyo huruma, alafu anakuangalia na kushangaa.
Huna hiyo huruma.
Kwa hiyo ni lazima viende vyote viwili, jinsi ya kuongea unaiingizaje, lakini kikubwa zaidi wewe mwenyewe uishi kwa vitendo hicho unachokisemea.
Sasa unajua na maswali. Swali la kwanza ni kwamba nani, tumesema hatuwezi kumtengeneza mtoto mpaka utu uzima wake. Ni misingi ipi muhimu angalau ya kumpa angalau ya ili maanake huko anatoka, si ndio? Na kuna kutoka kwa aina mbili, Anti Sadaka. Kuna kutoka kwa siku na kuna kutoka kwa miezi 3, miezi 6, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kutoka kwa siku ni kule ambako mtoto anatoka asubuhi, atarudi, si ndio?
Anaenda kucheza.
Na kuna kule kutoka mtoto anakwenda shule, anakaa nje ya nyinyi miezi 3 ya muhula kwa mfano wa shule, au miezi 4 inategemea, au akakaa muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo misingi ipi kwanza ni muhimu? Lakini pili ni kwamba huyu mtoto anapotoka, mtoto anayetoka kwa siku na kurudi, ni maswali gani ya msingi tunapaswa kumuuliza ili kama kuna sumu tuiondoe, lakini kama kuna dhahabu tuishindilie.
Tuishindilie. Okay. Kwanza misingi ambayo ni muhimu sana ya kumjenga mtoto, kwanza ni msingi ya dini, Imani.
Imani. Imani.
Imani. Yani zamani labda ningekwambia tofauti, Masudi.
Na nataka kuamini Imani ni zaidi ya dini, ni juu ya dini.
Ni juu ya dini, yaani sio tu mtoto asome Qurani au asome Bible, lakini je, vile vinavyosemwa ndani ya vile vitabu vya dini vinatumikaje duniani? Kuna amri 10 za Wakristo, kuna 5 pillars za Waislamu. Je, mtoto wako anajua zile amri zinatumikaje hapa duniani? Ni lazima uwe na uhakika wa hicho kitu. Moja. Lakini pili, ni lazima umfundishe mtoto kujiheshimu yeye kwanza kabla hajaheshimu wengine, kwa sababu akijiheshimu yeye atakuwa na nguvu ya kufanya kilicho bora, kwa sababu anataka kuhakikisha maisha yanakwenda sawasawa. Kitu cha tatu ni lazima umpe mtoto mipaka.
Lazima umpe mtoto
mipaka. The do's and the don'ts za ndani ya familia na nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku unapomlea mtoto wako umlee kwa namna ambayo kuna siku atatoka huko nje atakutana na dunia kubwa kuliko wewe. Sasa hivi sisi tunalea watoto kama vile tutakuwa nao maisha yote, hatuwapi masurufu ya watakaposimama kwenda peke yao. Na surufu la kwanza ni nini? Boundaries.
Mipaka.
Ni lazima uwe na mipaka, lazima ujue wewe unaishia wapi na mwingine anaanza wapi.
Rudia kwanza. Ni lazima mtoto umfundishe kuhusu
mipaka. Ajue yeye kama binadamu anatakiwa kwenda mpaka wapi na mwingine wapi anaingia. Maana yake ni kwamba ajifunze kuto kuingia kwenye mipaka ya wengine, moja. Ajifunze kulinda mipaka yake. Na wakati ukiwa unamfundisha yeye kuwa mtu mzuri, umkumbushe pia huko nje kuna wakora pia utakutana nao.
Watu wabaya wapo.
Watu wabaya pia wapo.
Utakutana na watu wabaya.
Lakini sio mwambie hapana, dunia ni mbaya. No, dunia sio mbaya. Kuna baadhi ya watu ndio wabaya. Kwa hiyo ukikutana nao ujue mipaka yako unaitengeneza namna gani. Sawa. Hapo hapo ukishampa mipaka, mfundishe kuvaa viatu vya kwake na vya watu wengine. Matendo yake yatamuumiza yeye namna gani na yataumiza watu wengine namna gani. Empathy ni it's a virtue ambayo hatuipi thamani, lakini ndiyo inayobeba everything tunachokiona leo. Hivi hiki ninachokifanya kitaleta matokeo gani? Sawa.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kila mzazi ajitahidi kumwambia mtoto wake ni kwenda kufanya maamuzi, akumbuke kwamba every choice anayoifanya hata